Ebana, Yanga bado wapo sana kimataifa. Zesco ni wao kabisa. Hayo ni maneno yao na sio yangu, na nitakuthibitishia kupitia hapa Sport Leo na Sport Lady Ray Kavishe. Ebana, make sure kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna button nyekundu subscribe, ibonyeze mara moja, na baada ya hapo itakuja kengele. Basi ukibonyeza mara moja utakuwa umetisha kinomanoma na kujihakikishia tiketi ya kuwa mwanafamilia wa Sport Leo. Unaambiwa kwamba uongozi wa Yanga umesema kuwa kwa sasa unajipanga kwa ajili ya mchezo wao wa hatua ya mtoano dhidi ya Zesco United utakaopigwa mwezi ujao kati ya Septemba 13 mpaka 15. Mwenyekiti wa Yanga Mshindo Msolla amesema kuwa wana imani kubwa ya kufanya vyema kutokana na ubora wa kikosi walichonacho. Akizungumza na Sports Leo, Msolla amesema kuwa kwa sasa mpira una mabadiliko makubwa na mipango mikubwa inawezekana. Tupo vizuri na tuna imani ya kufanya vyema kimataifa. Kwa sasa hatuna pressure, kwani hata tukitolewa kwenye hatua hii tuliopo tutadondokea kombe la shirikisho. Tunaendelea kuwa wa kimataifa. Hayo ameyasema. Yanga imerejea usiku wa kuamkia leo ikitokea nchini Botswana ikiwa na ushindi wa bao 1-0 na imesonga mbele kwa Yanga imerejea usiku wa kuamkia leo ikitokea nchini Botswana ikiwa na ushindi wa bao 1-0 na imesonga mbele kwa jumla ya mabao 2-1. Hongera kwao, pongezi kwao, tunaamini wataendelea kutupeperushia vyema bendera ya Tanzania. Wao pamoja na Azam ndo matumaini yaliyobakia kwa nchi hii ya Tanzania. Tunaamini mengi makubwa yatatokea. Bana, hapa ni Sports Leo na mimi naitwa Ray Kavishe. Dropisha comment hapo chini kuhusiana na mchongo mzima kwa story niliyokuletea, basi utakuwa umetisha zaidi na zaidi. Lakini pia make sure kwamba una share pamoja na kulike.